Tunatambua kwamba bado changamoto zipo ikiwemo uhaba wa walimu pamoja na vifaa vya kufundishia, lakini pia tuna changamoto miundombinu ya wanafunzi ikiwemo madarasa, vyoo na madawati. Kwa hiyo niseme tu serikali ya awamu ya sita itaendelea kubuni mikakati na kutafuta fedha kwa ajili ya kutatua changamoto katika masuala ya elimu hususan katika shule zetu za msingi na sekondari. Lakini Zingibari najua mna changamoto ya walimu wa science. Physics nimeambiwa anajitolea, yuko mmoja, kwa hiyo na chemistry mmoja na biology mmoja. Kwa hiyo tunategemea Mheshimiwa Rais ameturuhusu tuajiri kwa kujaza nafasi zile za walimu 6,000. Bado lakini utumishi hawajatupa kibali. Kwa hiyo wenzetu tu wa utumishi wakiitupa kibali tutatangaza zile nafasi. Na kwa sababu kuna vyombo vya habari, labda nisisitize jambo moja. Kuna matapeli wameibuka huko mitaani, wanasema kwamba nafasi zile hazitatangazwa, kwa watu wanaenda wizarani, inaweza kuwa sio watu wa wizara, kwenda kutoa fedha mpaka milioni 1. Jamani, nafasi zile tutazitangaza. Walimu wote mnaokusudia kuomba zile nafasi zitatangazwa na tutatenda haki kwa wote ambao watakuwa wameomba. Kwa hiyo asikudanganye mtu akakwambia kwamba peleka fedha TAMISEMI, ni uongo. Na katibu mkuu ameanza kuchunguza, je, ni watu wa mtaani wameamua kuchafua jina la wafanyakazi wa TAMISEMI au labda pale pale ofisini kuna watu wanachukua hela. Sitaki pia kuwatetea. Kwa hiyo naomba tu niseme kazi zote tutazitangaza. Hakuna kazi itatolewa kinyemela, hususan katika nafasi hizi 6,000 za walimu. Kwa hiyo nawaahidi katika hizi nafasi tutawaongezea walimu wa chemistry, biology na physics. Sawa? Kazi kwenu msome, si ndio eh? Sawa?